Okay, leo acha tujifunze msingi halisi wa gita. Nizungumzie tu moja kwa moja tujifunze gita moja. Yaani hii ni hatua ya kwanza kabisa ya mtu anayejifunza gita. Nikizungumzia hatua za kwanza, tunaanza kuanzia moja kabisa, kuanzia zero kabisa. Tunakuja moja na kuendelea ili kwa ajili ya kupata msingi mzuri kwenye gita. Moja kwa moja kwa mtu anayejifunza kabisa anatakiwa kuelewa kwanza gita lina mishiko mitatu mama. Kuna A shape, alafu kuna C shape, alafu kuna E shape. Kuna A shape, alafu kuna C shape, alafu kuna E shape. Namna zinavyopigwa unapiga tu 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 kwa kushusha tu piki yako kuanzia uzi wa 4, 4, 3, 2. Ndio zinatakiwa tu zilie hivi. Tu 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 tu. Kwa hiyo kuna A shape, C shape na E shape. Kuna hii tu mishiko mama iko mitatu, A shape, C shape na E shape. So zinashikwaje? A shape unalaza tu hiki kidole kimoja kuanzia uzi wa 4 mpaka uzi wa kwanza. Lakini the first ambazo zinalia ni kuanzia uzi wa 4 mpaka wa tatu, mpaka wa pili tu. Kwa hiyo ni utapiki tu du du, sawa, tu du du. A shape inashikwa hivyo. Kwa hiyo unalaza tu hiki kidole chako cha kwanza kuanzia uzi wa 4 mpaka uzi wa 3 tu du du tu du du tu du. A shape inashikwa hivi. Tunakuja tunashika C shape hapa hapa kwenye A shape mahali tumeshika, unashusha hiki kidole kisishike uzi namba 4, unashusha kuanzia uzi namba 3, alafu kinakuja hiki kidole kwenye uzi namba 2 peke yake kwenye space yake. Kutoka fret ya kwanza hapa mahali tumeanzia, fret inayofuata hapo unashika uzi wa pili kwenye hiki kidole. Fret inayofuata unashika kidole hiki uzi wa 4 peke yake. Unahakikisha kati ya hivi vidole, uhakikishe kidole kimekaa vizuri, kisiguse huku chini, kisiguse uzi ambao hauhusiki. Kwa hiyo hapa tunakuja C shape inashikwa hivi kwamba kidole hiki kinashika uzi wa kwanza paka wa tatu, uzi wa tatu paka wa kwanza. Hiki kidole cha kwanza kinashika uzi wa tatu paka wa kwanza, alafu kidole hiki kinakuja kushika uzi wa pili peke yake, alafu kidole hiki kinakuja kushika uzi namba 4 peke yake. Kwa hiyo hapa husika kwenye hiki kidole ni uzi namba 3 na namba 1, ndio maana tunashika nyuzi zote. Kwa hapa inatakiwa ilie namba 3 na namba 1. Hapa ni namba 2 peke yake na hapa ni namba 4 peke yake. Kwa hiyo saundi yake tunapata ikilia hivi. Sawa. Hii ndio C shape yetu. Kwa hiyo tukianzia kwenye A shape tutakuwa tumepata tu, alafu tu, naona. Kwa hiyo A shape, C shape, A shape, C shape. Sawa. A shape, C shape. Sawa. Kwa hiyo tumesema A shape inashikwa tu hivi kuanzia kina kidole kimoja kuanzia uzi wa 4 mpaka uzi wa kwanza. So pia unaweza ukazipiga zikalia zote kama umeshika vizuri. Sawa. Kwa hiyo inategemeana na ushapu wa piki yako kushuka hadi chini. Lakini kwa kikawaida tu tunaweza tukafanya tu kuanzia uzi namba 3 mpaka namba 2. Kuanzia uzi namba 4 mpaka namba 2. Kwa hiyo unafanya tu, alafu nakuja hivyo hivyo ulivyoshika, unaweza ukasogeza tu hiki kidole, unaweza ukapandisha tu kidole kikashika uzi namba 2 na hiki kikashika uzi namba 4, ukapata C shape. Ukiwa Kidole chako ni sharp, unaweza ukafanya paka uzi namba 1. Sawa. Kwa C shape yetu tunapata hapa. Sasa hapa mahali umeanzia A shape, unakuja unavuka flat hii moja, hiki kidole unapeleka paka kwenye flat hii. Hapa ndo tulikoanzia kwenye A shape. Kwa hiyo unavuka flat moja hapa, unakuja paka hapa. Unashika tu uzi namba 1 na namba 2. Alafu kidole kinachofuata kinashika uzi namba 3 kwenye flat yake tofauti. Kidole kinachofuata tena kinarudia hivyo hivyo, kinashika uzi namba 4. Tunapata E shape. Sawa. Ukiwa mkono wako piki uko sharp, unaweza ukafanya mpaka uzi namba 1, hakuna shida. Sawa. Kwa hiyo unaweza ukafanya tu ndu ndu ndu. Hii ndio E shape yetu. Narudia, E shape hapa mahali tumeanzia kwenye A shape. Unaruka flat moja hapa, unakuja kuanzia hapa. Sasa hapa hiki kidole cha kwanza kinatakiwa kishike uzi namba 1 na namba 2 peke yake. Alafu kidole kinachofuata kwenye flat yake tofauti kinashika uzi namba 3 peke yake. Hakikisha huku kidole kisiguse uzi wa mwenzake. Hakikisha kidole kwenye space hiki, kwenye hichi kiungio hapa kimesimama ili kwa ajili ya kusiguse uzi wa mwenzake. Hiki tu peke yake ambacho kinaruhusiwa kushika nyuzi mbili, hiki kinaruhusiwa kugusa uzi mmoja peke yake, na hiki kwenye flat hii kinaruhusiwa kushika uzi wa namba 4 peke yake. Alafu inatakiwa isound hivi, sawa, inatakiwa isound hivi. Hii ni E shape, mshiko wetu wa E shape. Ninarudia, uzi namba 1 na namba 2 ndo natakiwa ushike. Kwanza moja, tukianzia hapa kwenye A shape, ukitaka kwenda kwenye E shape unaruka flat moja hii hapa kwenye hii doti, unakuja hapa unashika nyuzi namba 2 na namba 1 peke yake. Alafu hiki kidole kinachofuata kinashika uzi namba 3 peke yake kwenye flat yake, na kidole kinachofuata kinashika uzi namba 4 peke yake kwenye flat yake. Ndio ina saundi sawa. Sasa tumeanza, tumesema kuna A shape. A shape inashikwa hivi, unalaza tu kidole cha kimoja kuanzia uzi wa 4 mpaka uzi wa kwanza. Kwa hiyo C shape, A shape inalia. Alafu tukaja kwenye C shape, tumesema hiki kidole kinaanzia tu uzi namba 3. Kuanzia uzi namba 3 unalaza kwenye vidole vyote hapo hapo. Alafu unakuja kwenye hiki kinashika uzi namba 2 peke yake. Unakuja hiki tena kwenye flat yake kinashika uzi namba 4 peke yake. Tunapata C shape inatakiwa ilie hivi. C shape, kwa hiyo unaanza na A shape, alafu C shape, tunakuja E shape. E shape tumesema hapa ukiwa kwenye A shape unaruka space moja hapa, unakuja kwenye unaruka hapa, si ndio umeshika A shape, unakuja unaruka moja hapa, space moja, unakuja unaanzia hapa. Hapa unashika nyuzi namba 1 na namba 2 peke yake. Alafu hiki kidole kinakuja kushika uzi namba 3 kwenye fleti tofauti, na hiki kinakuja kushika uzi namba 4 kwenye fleti tofauti. Kwa hiyo ina saundi. Kwa hiyo sasa ili kuunganisha tupate ala sasa kutokana na hiki tulichojifunza ambacho tumeshatambua kwamba msingi wa gita una mishiko mikubwa mitatu ambayo ni A shape, C shape pamoja na E shape. Kwa sasa ukishazishika, kwa wewe unaoanza lazima kutakuwa na ugumu kuhama. Kwa hiyo usiogope wala usikate tamaa. Kila kitu waga kinaenda kwa hatua na position. Kikubwa cha msingi ni mazoezi. Kwa hiyo ukianza hapa A shape, sorry, utakuja C shape, utakuja E shape. Sasa mizunguko inategemeana na wewe unataka kuapply nini kwenye mziki wako unao sound. Ukishazielewa tu is A shape, C shape na E shape. Kwa sasa unaweza ukatengeneza wewe mwenyewe unataka nini kilie. Kwa hiyo unaweza ukaanza A shape, C shape, E shape, C shape, unaanza tena A shape. Au unaweza ukaanza A shape, C shape, alafu E, no, A shape, E shape, C shape, E shape. Yaani ni wewe mwenyewe tu unataka kuapply mziki nini kilie.
Au unaweza ukaanza A shape, C shape, alafu A shape, unaanza tena moja. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe tu. So mahali popote unapoanzia ndio namba yako moja. Kwenye system number, mahali popote unapoanzia ndio namba moja. Popote pale, yani ukishika hapa ndo tumeanzia hapa ni namba moja, au ukiamua kushika hapa ndo tumeanzia hapa ni namba moja, lakini tunarudi tulipokuwa tunacheza hapa katikati ya doti hii na doti hii. Kwa hiyo hapa ndo namba moja yetu. Sasa mara nyingi tunapojifunza kwenye hatua za awali mishiko kwenye mishiko hii ambaye ni mama, mara nyingi tunacheza na 1 4 5, iko hivyo. Kwa hiyo A shape yetu ni namba moja, C shape yetu ni namba 4 na E shape yetu ni namba 5. Kwa hiyo tunaweza tukaanza 1 4 5 4 1 4 5 4, au unaweza ukafanya 1 5 4 5 1 5 4 5. Kwa hiyo ni vyovyote tu vile utakavyoamua kuapply, mziki unaenda hivyo, lakini zingatia sana kuelewa hatua za awali pamoja mishiko mitatu mama pamoja na vile inavyoshikwa. Nimesema A shape unashika tu kidole kimoja kuanzia uzi wa 4 mpaka wa kwanza. Tunakuja tuna apply tena hapa C shape, unashika hiki kidole kuanzia uzi wa 3 mpaka wa kwanza, yani vidole nyuzi zote zinatakiwa zilie. Alafu nakuja hiki kidole kinashika uzi namba 2 peke yake. Hapa kwenye uzi namba 2 peke yake, hakikisha tu huku kisilalie uzi mwingine. Hakikisha kidole kwenye hii joint kimesimama hivi, kimesimama hivi ili huu mkunjo ukunje vizuri ili usilalie uzi wa mwenzake. Alafu nakuja hiki unashika uzi namba 4 peke yake. Na huu mkunjo kunja vizuri, uhakikishe usiguse uzi usiohusika. Kwa hiyo hii shape yetu inalia hivi. Tukasema hapa hapa uliko anzia A shape unaruka space moja hii hapa hapa, tunakuja kuanzia hapa, unashika uzi namba 1 na namba 2 peke yake. Hapo unakuja unashika uzi namba 3 kwenye flat yake tofauti, na hapo unakuja kushika uzi namba 4, tunapata E shape yetu ambaye ni namba 5. Kwa hiyo A shape yetu ndio namba 1 na C shape yetu ndio namba 4 na E shape yetu ni namba 5. Kwa hiyo tunaweza tuka apply tukafanya huu ndio msingi na kuzitambua na kutambua mishiko mama mitatu. Huu ndio msingi wa gitaa. Siku zote kuna vitu ukiviruka, kuna mahali ukifika, kuna mahali utaanza kukwama. Kwa hiyo utambue huu ndio msingi halisi wa gita halisi. Nikizungumzia gita halisi ni kwamba tunajifunza gita bila kukwepesha kwepesha hatua. Kwa hiyo huu ndio msingi ambao utakufanya wewe kujijenga katika msingi mzuri wa kuelewa ni nini unapaswa kufanya katika gita. So Mungu akubariki, Mungu akutunze. Tutaendelea na somo linalofuata kuelewa hatua ingine inayofuata baada ya kutambua mishiko mitatu mama ya gita. Mungu akubariki na Mungu akutunze sana. Tuko pamoja.